Sana. Tukimaliza na habari ya nyota wa klabu ya Yanga aliyekumbwa na kibano cha kuvunjiwa mkataba Haruna Niyonzima, raia wa Rwanda, hapo jana aliibuka na kuomba radhi uongozi na wanachama wa timu hiyo juu ya matatizo yaliyotokea kati yake na Yanga, huku akisisitiza kuwa kutokuwepo kwa mawasiliano mazuri kati yake na uongozi kumechangia tatizo hilo. Twalibu Omar anasimulia zaidi.
Akizungumzia hilo, msemaji wa Yanga Jerry Muro amethibitisha kufanyika kwa zoezi hilo, huku akieleza kuwa kwa sasa lipo chini ya kamati ya utendaji ya klabu hiyo wakilifanyia kazi.
Kikubwa ambacho Haruna amekieleza ni kuomba radhi kwa hali ya sintofahamu iliyotokea baina yake yeye na uongozi wa Yanga, na kikubwa ni miscommunication iliyokuwepo. Sasa ukiangalia hapo awali sisi tulitangaza ku terminate contract ya Haruna, lakini mara baada ya kukaa na kuzungumza na mchezaji kuja na kuomba msamaha hadharani, sisi kama club tumepokea msamaha wa Haruna Niyonzima na tumeona ni kitendo cha kiungwana alichokifanya. Kwetu sisi Haruna ni kama mtoto, na mtoto akinyea mkono wako huwezi kuukata. Unachofanya ni kupangusa na kuendelea mbele. Kwa hiyo klabu imepokea kilio na radhi ya Niyonzima, na kinachofanyika sasa ni kamati ya utendaji, kamati ya maadili pamoja na ofisi ya mwenyekiti kukaa pamoja na kutengeneza taarifa moja ambayo ndio itakayokuwa mwongozo wa klabu katika kulimaliza swala hili la Haruna Niyonzima. Nikuhakikishie tu hatua tuliyofikia sasa hivi na mchezaji Haruna Niyonzima ni hatua nzuri yenye kutia moyo na yenye kuonyesha umma wa Tanzania kwamba Haruna Niyonzima amekuja Tanzania kwa ajili ya kucheza mpira.
Azam TV haikuishia hapo, ilipata nafasi ya kuzungumza na mwanasheria na wakili wa hapa nchini Alex Mgongolwa, ambaye ameeleza uhalali wa kurejea kwa nyota huyo kisheria.
Inawezekana Haruna kurejea kwa sababu kama mnavyojua kwamba wachezaji wa timu za ligi kuu wote wana mikataba na kimsingi ni kwamba wanabanwa na ile mikataba yao. Sasa mikataba ya wachezaji duniani kote, kama ilivyo mikataba mingine yoyote ya mambo mengine, huwa ina kipengele cha kutatua matatizo. Kwa hiyo kama kimetumika kipengele cha kutatua huo mgogoro na mgogoro umetatuliwa, hilo ni jambo jema zaidi. Kwa misingi kwamba migogoro katika mkataba yoyote ni kitu ambacho huwa kinatazamiwa, na kipengele ambacho kinatumika katika kutatua ile migogoro ndio haswa ambacho huwa kinatazamiwa kutumika ili migogoro ile isiendelee. Si dhamira hata siku moja ya mkataba kuona kwamba unavunjika kabla hujafikia malengo yake. Dhamira ya mkataba kutoka siku ambayo wanamkataba wanaingia huwa ni kutaka kulimaliza ile jambo kwa mujibu wa mkataba ulivyo.
Lakini pia mwenyekiti wa chama cha wachezaji soka nchini Sputanza Musa Kisoki amekiri kuridhishwa na taarifa aliyoipata juu ya Haruna Niyonzima kukubali kumaliza matatizo yake na klabu ya Yanga.
Sisi tunasema kama tumefurahi kusikia kijana kaomba msamaha, kwa sababu muungwana yote anapoona kafanya kosa anaomba msamaha. Pia tunaviomba vilabu visiwe vinachukua maamuzi ya haraka. Wajaribu kutoa muda, wamuulize mchezaji, waweze kuongea naye kwa muda mrefu. Soka ni kitu ambacho watu wanatakiwa wacheze mpira muda wote, sio kufungiana wala kuachana katika mikataba.
Desemba 28 mwaka jana, uongozi wa klabu ya Yanga kupitia mkuu wake wa idara ya habari Jerry Muro ilitangaza kuvunja mkataba wa Haruna Niyonzima na kumtaka alipe kiasi cha fedha cha dola za Kimarekani 71,175 kama fidia ya usumbufu aliofanya kwenye timu hiyo.